Lakini nakumbusha pia tupo pambano hili kutoka Smart Gin, vile vile KTV, Global Online TV pamoja na gazeti la Champion. Call me Zangu the President right here. Tayari referee ya pambano linalofuata Mr. Neneko yupo kwenye ulingo. Sasa ninamleta bondia Said Ndimilo, red corner. Studio. Bondia Said Ndimilo. Asante sana studio. Studio, studio, studio. Pambano hili kati ya bondia Said Ndimilo, red corner, dhidi ya bondia Juma Misumari, blue corner, lina jumla ya raundi 4. 4 rounds. Asante studio. Studio. Sasa namleta bondia Saidi Ndimilo, red corner. Studio, mlete. Smashing. No, I no Asante, asante. Asante sana studio. Asante, ngoja tuone the time. Sasa namleta bondia Juma Misumari, blue corner. Juma Misumari, blue corner. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble. Juma Misumari, blue corner. Bondia Juma Misumari, blue corner. Asante sana studio. Studio, asante, asante. Pambano hili kati ya mabondia Said Ndimilo, red corner, dhidi ya bondia Juma Misumari, blue corner, lina jumla ya raundi 4. Super middleweight. Alright. Pambano hili kati ya mabondia Said Ndimilo, red corner, dhidi ya Juma Misumari, blue corner, lina raundi 4. Second of the ring. Raundi ya kwanza ya mchezo kati ya mabondia Said Ndimilo, red corner, dhidi ya Juma Misumari, blue corner. Raundi ya kwanza inaanza.
Raundi ya kwanza.
Limemalizika. Pambano limechezwa katika raundi nne. Ni pambano kali kwelikweli lenye kusisimua kati ya mabondia Said Ndimilo red corner dhidi ya bondia Juma Misumari blue corner. Smudging, no hangover, stay fresh. Second out of the ring. Second out. Raundi ya pili ya mchezo inaanza kati ya bondia Said Ndimilo red corner dhidi ya bondia Juma Misumari blue corner.
Moja kati ya mapambano ambayo yanasisimua kweli kweli ni bout ya 13 super middleweight round 4, Said Ndimilo dhidi ya Juma Misumari. Toto wa Moro Juma Misumari dhidi ya Said Ndimilo
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika.
kutoka JKT.
Wapenzi
Raundi ya pili imemalizika, raundi ambayo imeshuhudia Said Ndimilo akienda chini mara mbili, lakini zote akiweza kusimama tena
wanakumbuka red corner dhidi ya bondia ina jumla ya
akipigana dhidi ya Juma Misumari, bondia ambaye anaonekana kuwa na nguvu kweli kweli. Kumbuka ni usiku wa face off ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku ndani ya F2 Florida, Morogoro, Moro Town. Hii ni super middleweight round 4, Said Ndimilo dhidi ya Juma Misumari. Round mbili tayari tukiwa tumeshuhudia
second out of the ring. Second out of the ring. Raundi ya tatu ya mchezo
Mtoto anashinda kutembea na ringi. Usimpe ruksa, fatuka.
Raundi ya tatu.
Usimpe ruksa.
Makonde ni mazito kwelikweli, Juma Misumari anaachia. Shabiki wanasema we maliza. Tu amechukua konde, ameyumba, lakini ameendelea kusimama tena.
Futa.
Tu anahesabia hatua.
Unachelewesha bwana.
Aiza ambakati hapo.
Jabu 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 haionekani nyuma.
Hapa misumari anatoa kimasomaso.
Pambano
Wa misumari eh!
limesimama kwa muda, akitengenezwa glove yake
Kumbushe.
Misumari.
Jamaa kuna mtu amepiga combination hapo hajamaliza. Piga ambakati zoezi limeisha.
Haya, raundi ya tatu inaendelea tena.
Huyo tayari, tayari ambakati. Ambakati. Huyo ambakati anadondoka tena.
Mtu amechukua left moja.
Ambakati.
Bwana Saidi Ndimilo amedondoka katika kila round.
Kama kalisikia. Wewe misumari angalia.
Mimi Juma Misumari atakuwa afanye finish, napige ngumi nyingi, refaria muokoe tu bondia.
Pale tayari nguvu hana kwenye miguu, umeona?
Kilichobaki ni finishing tu.
Hana nguvu kwenye miguu tayari. Hapa mpigo wa mwisho akidondoka ainuki. Samahani madam. Wewe misumari kama tulivyoongea.
Bado
Yaani ngoma hii anashinda 40 20.
bado ana inaendelea. Misumari anaendelea kupeleka ngumi zenye uzito kweli kweli.
Yaani asikubali.
Maliza ambakati hapo misumari.
Kabisa, yaani asikubali.
Akikubali ambakati hayupo. Hiyo, huyo hapo. Anguka mara 8.
Kapigwa tena.
Wewe misumari.
Ameinuka lakini Saidi Ndimilo kutoka JKT dhidi ya Juma Misumari. Round ya tatu, super middleweight.
Hii. Huyo.
Tunaendelea kupokea makonde, tukapokea makonde, kapeleka tena cross moja kona kushoto.
Huyo. Tayari. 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 Siwezi tumeisha.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika.
Wewe misumari wewe.
Wapenzi wa mchezo,
Round ya tatu imemalizika. Sasa watu watakuwa wanasubiri ingia round ya nne.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Second out of the ring. Round ya nne.
Raundi ya nne ya mchezo inaanza. Hii ni raundi ya nne, raundi ya mwisho
Raundi ya mwisho, raundi ya lala salama, bout ya 13 super middleweight, Saidi Ndimilo na Juma Misumari. Endelea kana kuwa na nguvu kweli kweli. Juma Misumari ambaye amevaa bukta nyeupe, Saidi Ndimilo mwenye bukta nyekundu ambaye katika kila round amekwenda chini. Piga right hook moja imeingia, nyingine imeingia. Ngumi nyingi zinaonekana kukuta uso. Haya, naye kapiga left moja imeingia, jab. Pigwa mtu.
Gamshiti umeiona inaenda kuokotwa. Ili kwa ni left huku ya Juma Msumari. Isipokuwa Juma ilipambana kufika raundi zote kalitaka yeye mwenyewe. Ilipambana ingekuwa limeisha mapema sasa ameamua kufanya finishing. Sijui labda atakuonyesha anampiga mtu kidogo kidogo anaamua kidogo sijajua.
Nini kimemshinda? Maliza pambano mapema kabisa, raundi zote mtu akiwa ameanguka.
Mimi nafikiri hajafundishwa namna ya kufanya finishing. Kwa nguvu alizokuwa nazo Juma Msumari, kama atengenezwa kufanya finishing, watu wote watakuwa wamalizi kwake.
Haya, Ifa John Cena huyo kocha wa ngumi akitupa vitu vya kiufundi. Juma Misumari amepiga huku moja, left imeingia, bado anamhesabia. Raundi hii inaonekana kama ina balance balance hivi, tofauti na zile tatu za kwanza.
Hii kidogo inaona imebalance balance, lakini imebalance kwa dakika iliyobaki, lakini dakika za mwanzo bado uliona alilewa na referee akamhesabia tena. Kwa hiyo nafikiri game hii raundi ya mwisho Juma Msumari kwa sababu katumia nguvu nyingi, anapumzika pumzika kidogo.
Haya, hii ni raundi ya nne na ni raundi ya mwisho ya pambano hili. Bado naendelea kutafutana kwenye target. Imeingia nyingine tena.
Kama Juma Msumari atafanyiwa kazi kitekniki atawapiga sana, kwa sababu ana nguvu sana huyu bondia, mshanielewa. Kwa hiyo kuna vitu tukavikosa, akiwa navyo hata hii game isingefika kote huko, lakini kuna vitu kavikosa, ndio maana hii game imefika raundi zote nne.
Haya, kwa uamuzi wa majaji kitachoenda kusubiriwa ni idadi tu ya point, lakini kama ni nani ameibuka mshindi, pengine inaweza ikawa wazi hata kwako mtazamaji wa Global TV Online ambao unaendelea kutufuatilia vyema kabisa. Petro Mzigu nikiwa hapa na Halifa John Cena, kocha wa ngumi.
Asante, asante studio, asante studio. Mechi imemalizika kati ya mabondia Said Ndimilo red corner dhidi ya bondia Juma Misumari blue corner. Ilikuwa ni pambano lenye jumla ya raundi 4, super middleweight, four rounds. Boxers tusimame katikati. Smart ring, no hangover, stay fresh. Tunasubiri kutoka kwa majaji, tunasubiri kutoka kwa majaji. Mwanaidi Juma jiandae, Mwanne Aji jiandae.
Kinachosubiriwa ni idadi ya points kutoka kwa majaji ili kuweza kuangalia nani Ni nani? Juma Mlapakolo,
Thank you very much. Na majibu yametufikia
Juma Misumari dhidi ya Said Ndimilo.
lilikuwa ni pambano kali super middleweight four rounds kati ya mabondia Saidi Ndimilo
Super middleweight raundi 4. Sikilize majaji.
dhidi ya bondia Juma Misumari blue corner. Limemalizika na kufuatana na maamuzi wa majaji, uamuzi wa majaji. Judge Jerome Balasa ametoa 32 kwa 40. Judge Teresia Kapinga ametoa 32 kwa 40. Na Judge Kondo Nasoro ametoa 32 kwa 40. Mshindi kwa unanimous decision ni Juma Misumari kutoka blue corner.
UD.